Unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Unaweza, unaweza peke yako. Unaweza, unaweza. Ee Baba unaweza.
Moyo wangu unaogopa kwa yale unayotenda Bwana. Moyo wangu unatetemeka kwa yale unayotenda Bwana. Ulimtendea Ayubu aliyekuwa ametengwa na ndugu zake. Ulimtendea Ayubu aliyekuwa ametengwa na ndugu zake. Bwana unatenda, Bwana unatenda, Bwana unatenda.
Atatenda Bwana, atatenda Bwana. Amini jina lake Bwana. Atatenda, atatenda, atatenda Bwana. Amini jina lake leo. Atatenda. Jina la Yesu lina nguvu leo. Atatenda Bwana. Amini, amini, amini jina lake. Atatenda Bwana. Atatenda Bwana. Atatenda. Amini jina la Yesu. Atatenda, atatenda, atatenda. Oh, oh. Kwa Yesu mambo yote yanawezekana. Oh, kwa Yesu mambo yote yanawezekana. Anaweza, Yesu anaweza, anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Amini jina lake, anaweza Bwana. Kukuinua anaweza. Kuponya magonjwa yako leo anaweza. Anaweza Bwana, anaweza. Jina la Yesu lina nguvu, anaweza. Yesu anaweza mambo yote. Anaweza. Anaweza Bwana.
Sasa tunaendelea leo tena na nikuongezee tafsiri ya tano ya urejesho. Tafsiri ya tano ya urejesho. Urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kile kilichochukuliwa. Naipenda tafsiri hii. Narudia tena taratibu kwa faida ya anayeandika. Urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kile kilichochukuliwa. Narudia tena, Urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kilichochukuliwa. Narudia tena kwa faida ya anayeandika taratibu mpaka naye aweze kuandika. Urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kile kilichoibiwa. Napozungumzia urejesho, ni ile hali ya kurejeshewa kile ulichoibiwa, kile ulichochukuliwa, kile ulichopokonywa, na kikirejea kinatakiwa kiwe kina ubora mara 7 ya vile kilivyopotea mwanzo au kuibiwa mwanzo. Sema amina, watoto wa Bwana. Na huo sasa, kwenye mazingira kama hayo, sasa tunasema hapo mtu amerejeshewa katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea chochote ambacho kiliibiwa sasa hivi wakati kinarejea, kirejee na utukufu mara 7 ya ule wa mwanzo, kirejee na mng'ao mara 7 ya ule wa mwanzo. Narudia tena, kama ilikuwa ni afya imeibiwa, sasa wakati huu ambao Bwana anairejesha, irejee mara 7 kwa viwango ambavyo hata watu wakikuona wanasema huyu sasa ni mzima katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na jana nikawatia moyo, nikawaambia hii kazi ya kurejesha haifanywi na mtume, haifanywi na nabii, haifanywi na mwinjilisti, haifanywi na mchungaji tu. Hii kazi ya kurejeshwa inafanywa na kila Mkristo aliyempokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa maneno mafupi, hivyo ulivyo, unayo mafuta ya kurejesha katika jina la Yesu. Sitakuja kusahau wakati naabudu mahali fulani, kuna binti, ilikuwa ni kongamano la ile wiki la Pentekoste kitaifa, na akaitwa mhubiri mmoja kutoka Dodoma, mimi nikiwa mkurugenzi wa idara ya maombi na maombezi kwenye hilo kanisa wakati huo. Sasa ule muda wa ujazo wa Roho Mtakatifu wameitwa watu madhabahuni, kuna binti mmoja akaanguka pale. Alipoanguka yule binti akawa anafanya fujo, anabilingika tokea kule anaenda mpaka kule, anatoka kule anaenda mpaka kule. Sasa huyu mhubiri aliyekuwa anahubiri madhabahuni akatoa maelekezo, akasema, jamani, ili hao watu wengine waendelee kuhudumiwa, naomba kama kuna mashemasi au kuna viongozi wowote wa maombi, mbebeni huyu dada, nendeni mkamwombee kwenye chumba cha maombi ili hao wengine waendelee kuhudumiwa hapa. Sasa kwenye yale mazingira kweli, mimi nikiwa kama mkurugenzi wa timu ya maombi nikaorganize vijana wangu pale na makamanda wengine kwamba mbebeni huyu mtu, twendeni naye kwenye chumba cha maombi. Na yule mtu ambaye amebebwa, kwa miaka yote niliyoabudu kwenye lile kanisa nilikuwa namsalimia shikamoo, lakini jambo la ajabu nikawa najiuliza kwa nini namsalimia shikamoo lakini haitikii marahaba? Na mimi nikimuona sura na nini naona kabisa anastahili shikamoo yangu. Yaani ukimuona ni kama mama wa miaka 57, 60 hapo. Kwa hiyo anastahili kabisa mimi kumwambia shikamoo, lakini haitikii marahaba. Tumeingia kwenye chumba cha maombi, tukamwombea, tukamwombea, tukamwombea. Baadaye ikaonekana ni kazi kubwa kutoa yale mapepo yaliyokuwa yamemfunga pale. Wakati tunaendelea kumwombea, tulimwombea kwa zaidi ya masaa 3. Yule dada sijawahi kutana na ile ilikuwa ni experience mpya kwangu, ni exposure mpya kabisa kwenye huduma. Yule dada akaangukia hii sura hii, akaangukia sura namna hii. Alipoangukia sura hii, sura ya kizee na nini na nini, alafu sura aliyoanguka nayo sio sura aliyogeuka nayo. Yaani ameanguka na sura ya kitu nzima, ni mama, unaona kabisa huyu ni mtu mzima. Sura amegeuka nayo ni ya binti mdogo kabisa, kitoto tu kidogo kabisa. Umeona hiyo kitu? Na sasa nikawa naanza kuunganisha doti ya yale madude. Mimi sio muumini wa kusikiliza mapepo yanasema nini. Lakini kuna wakati ukiwa na mafuta makubwa, pamoja na kwamba adui shetani ni baba wa uongo, unaweza ukayaamuru na akakwambia ukweli katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo wakati tunakemea yale madude yalikuwa yanalalamika pale, anasema Na moja kati ya masharti ya kutunza kiti hiki hapa, hatutaki aolewe. Hakuna kuolewa. Ndio mfalme, ndio kiongozi, ndio malkia, ndio kila kitu huku. Kwa hiyo huyu hatakiwi kuolewa. Sasa ili aweze kutimiza azima yao, haya madude yakamvalisha hiyo sura ya kiutu uzima. Kwa hiyo hata vijana walikuwa wakimuona wanamuona kama mama, na miongoni mwa watu walikuwa wanamuona kama mama ni pamoja na mimi. Namsalimia shikamoo na nini, japo tu haitikii hivyo. Kumbe mtoto mdogo tu, ni mtoto wa miaka karibu 26, 27, tunasalimia shikamoo hivyo, haitikii hivyo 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 hivyo. Nikagundua kwamba kumbe upande wa pili unaweza ukaiba hata sura ya mtu na wakamvisha dude jingine likakaa pale. Unamwona mtu hana kibali, unamwona mtu hakubaliki, unamwona mtu kila mahali anapokaa wanamuona kama ni takataka, wanamuona kama hana chochote, hana lolote. Sikiliza, kwenye mazingira kama haya ndio sasa kambi hili na semina hii ya urejesho. Tupo hapa sasa kurejesha Baba hata sura yangu iliyoibiwa kishetani, kimizimu, kimatambiko, kwa kunuiza, kwa manuizo. Bwana wa mabwana, kwenye hili kongamano narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu. Kwenye hili kongamano unamwambia Baba, kwa damu ya Yesu, yale matamko ya kwamba sitaonekana nayafuta kwa damu yako. Naanza kuonekana tena, naonekana kwenye huduma, naonekana kwenye biashara, naonekana kwenye familia, naonekana kwenye mipango ya muda mfupi, ya muda mrefu, naonekana kwenye maono yangu kwa jina la Yesu.
Na hiyo kazi unaifanya wewe. Na hapa niongezee kitu sasa, hata mabinti wengine, sio kila binti ambaye hajaingia kwenye ndoa na familia kwamba anasubiri wakati wa Bwana. Sikiliza, wengine wanasubiri wakati wa Bwana, lakini wengine wamezuiwa. Yaani Mungu alishaachilia tayari kwamba hiyo tayari wamezuiwa. Ndio wale unakuta anachumbiwa, wanaenda mpaka unajua zamu hii tunakula ubwabwa, dakika tu hivi unakuta tu mtu tu ghafla, sina amani, sina amani, mimi tu nilikuwa na haraka, mimi naomba sasa tubaki tu na kama hivyo kaka na dada katika Kristo Yesu, sina amani. Wengine wanaenda mpaka kwenye mahali kabisa, nini, posa imetolewa, kishika uchumba nini, dakika za mwisho, alafu uniambie huyu anasubiri wakati wa Bwana. Hamna hapo kusubiri wakati wa Bwana. Bwana amesharuhusu. Sema tu kuna madude madude yamekaa hapo ambayo lazima yaachie katika jina la Yesu. Hapa nikamwambia Baba, ukiniumba mwanamke, ukiniumba binti, sijui ingekuwaje. Yaani kuna wakati unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi, kichaa sio kichaa, mwanajeshi sio mwanajeshi, kamanda sio kamanda, kwamba Baba ni wiki moja, ni mwezi mzima, nitapambana mpaka dakika ya mwisho, nitaingilia hatima yangu mpaka dakika ya mwisho. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mimi ninaamini umeachilia neema. Ninayo maono ya familia na ndoa, ninayo maono ya uzao, ninayo maono ya mume. Hiyo najua Bwana, kila kiambazo yeyote ambaye amesimama mbele kwenye hili eneo, Baba napasua, Baba nakataa kwa jina la Yesu. Baba, popote pale ambapo ni kama wanatamka, wananuiza maneno, wengine baada ya kuokoka wazazi wakatamka kwamba hutafanikiwa, hutaolewa, hutafika mbali. Kwenye uwanja wa maombi kama haya, unamwambia Baba, yote yaliyotamkwa ninayoyajua, niliyoyasikia na ambayo sijayasikia, kwa mamlaka na kwa uwezo wa jina lako nafuta kwa jina la Yesu. Tunajitabiria ndoa, tunajitabiria familia, ninatamka, ninaingia hapo, nitakaa hapo. Nataka nikwambie kwenye mzunguko huu hapo, unasema na vitu vinafanyika kwa jina la Yesu. Tunamsikia Yohana anasema, Yohana Mbatizaji anasema ufalme wa Mungu huwa toka enzi hizo za kwake hadi sasa unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Kuna vitu hivi ili uvipate vinahitaji pulling kubwa, vinahitaji pulling kubwa. Una push, una push, una push, unarudia tena, una push, unarudia tena, una push, unarudia tena, una push, unarudia tena, una push.
Moja inaitwa rudia tena mpaka itokee. Yaani unarudia, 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 unarudia mpaka umekamata hatima yako. Sisi kwenye familia yetu, mimi ndio wa kwanza kuoa kwa harusi baba. Ile kuoa kwa harusi ndio wa kwanza kwa harusi, ukumbini harusi ile chelele chelele, chereko chereko zile ndio wa kwanza harusi. Maana wewe tumebebana bebana tu, unatia mimba, unachukua mtoto, nimeshakuoa tayari, nimepitia mtoto. Ndio ukoo wetu sisi, ni tia mimba tu, ta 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 ta, tia mimba, unachukua binti unaweka, yani tiketi ya kukuweka ndani ni yule mtoto. Utalea peke yako tumbo hilo uwezi. Sasa kama uwezi, si inabidi uhamie nyumbani. Ndio ukoo wa namna hiyo, yani una vimbwanga mbwanga vya namna hiyo. Mimi ndio wa kwanza kuoa pale kwa harusi, na ilikuwa hatari. Hata ile harusi ilikuwa hatari aje ile siku. Unajua ukiangusha ngome na vitu vikatokea. Yaani ile nisimamie ile harusi, hata nadhani alikoma siku ile. Nilikuwa naona kila kitu ananichelewesha. Si umeshaangusha madude. Hata hawajasema sasa yule ambaye anasema namtoa sasa. Nani anamtoa? Huyu binti kuolewa na Peter Menge, hata kabla hajamtoa mimi nimeshaanza safari kwenda kumchukua. Naenda. Naona kama haya madude yanaweza yakanichelewesha yakarudi tena yakaniwahi hapa. Na hakuna tamko nilikuwa nalifuta kwenye maombi, maana ile ndio alifungisha Dr. Huruma Mkono. Nikawa nafuta lile neno lile na kusema nani ana kipingamizi na ile si nini, nani ana neno? Nikaanza kufuta, nikaanza kufuta, nikasema haya madude yakawi kumuingia mtu afa akatokea ni mimi hapa. Mwambia subutu, acha ujinga wewe. Katika jina la Yesu, makomando wa Yesu. Naongea na binti mmoja hapa, naongea na mama mmoja hapa, naongea na kijana mmoja hapa. Chochote kilichozuiliwa katika ulimwengu wa roho kwenye hili kambi la urejesho kinarejea na kinakaa mahala pake. Yeyote aliyekaa mbele, tunaye mwamba simba wa kabila la Yuda. Hakuna ngome, hakuna falme, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ulozi, hakuna manuizo yanayoweza yakasimama. Kama unakubali kupenya, sema fire kwa jina la Yesu. Hiyo unatikisa miamba mpaka vitu vinatokea. Unarudia tena, unarudia tena. Nakumbuka zile stepu za ukumbini, si nimerejesha tayari hapo utukufu. Stepu za ukumbini, yani bado yani hiyo ni kama unamdolifia shetani, doli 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 di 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 da. Unamfanyia mbwembwe kidogo kwamba ulikuwa unajua hii kitu haitatokea, lakini kwa watu ambao wamemuelewa Bwana, vilivyoshindikana kwa akili za kibinadamu pamoja na Bwana vinawezekana. Vilivyoshindikana kwenye ukoo, vilivyoshindikana kwenye familia, vilivyoshindikana kwa wazazi, unapoamua kusimama vizuri vinaweza vikatokea katika jina la Yesu. Mimi natangaza hapa, natamani mtu mmoja mwenye imani kama ya kwangu ayaamini hayo, hiyo ngome ulichokiambaza kwenye hiyo eneo unaenda kutoka. Kama unaamini sema nimetoka kwa jina la Yesu. Safi kwa jina la Yesu. Unarejesha, unarudia tena, unarejesha, unarudia tena. Sio kwa nini nimekaa hapa, lakini kuna mtu anajengwa hapa. Si kwa nini mara moja moja kwenye maombi tu, hata nyumbani unafanya. Unajua mambo ya imani ni kama ukichaa, unaamua tu mara moja moja sasa unaashumu kwamba ngome zimeshaanguka baba, sasa ndoa yangu imeshakaa vizuri. Unaekti sasa, huu ndio muda wa bibi harusi malkia wetu wa usiku wa leo anapoingia, tafadhali ukumbi mzima makofi na vigelegele wakati bibi harusi anaingia. Hapo huko chumbani mambo ya imani ni kama uenda wazimu, lakini vitu vinatokea. Na ataingia na wimbo wake anaupenda sana, ameamua nani apinge?
Mwenyewe huyo mwenyewe. Sasa ni muda wa kwenda kupeleka keki kwa wakwe zake. Kwenye maombi ni imani. Kama unaenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukweni, ukweni, imeza imekaa kiukwe ukwe hivi. Wakwe sasa wanapokea sasa. Alafu sasa mtoto mwenyewe na lile goti la Kinyakyusa lile. Keki ukweni ni kama uwe na wazimu, lakini kuna mtu haya mambo yanaenda kutokea kwenye maisha yake kama yalivyo. Walizuia, waligoma, walikataa. Namwamini Mungu wa urejesho, namwamini Bwana wa urejesho. Hiyo kitu inaenda kutokea, hiyo kitu inaenda kutendeka. Wala usiogope, wala usiogope, wala usikate tamaa, wala usitishwe. Unaye Baba na anaenda kukuheshimisha. Kama unakubali sema amina, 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 amina. Shaka
Mambo ya imani wakati fulani inakuwa ni kama zimeruka hivi, lakini ndio yanatokea namna hii. Leo usitishwe hapa.
Una miaka 33, 34, 35, 37, umri ni namba. Haujawahi zuia kusudi la Bwana. Umri ni namba. Mimi sasa sijui hata uzao si utakuwaje, maana sijui nimefikisha 40, hamna aliyetokea.
Sikiliza, kuna chuma kinavutwa kupitia maombi ya urejesho, kinakuja tu kwa jina la Yesu. Unakuta linakuja mpaka linakuja kwa unyenyekevu kabisa. Yaani itakiwa nije muda mrefu, muda mrefu, lakini kwa kuna kauzito fulani, ndio uzito huu unaondolewa hapa kwenye kambi la urejesho katika jina la Yesu. Tunaondoa hapa, anakuja hapo shangwe shangwe. Mimi hata kanisani mwanangu huyu nimetembea naye hapa anafahamu. Mimi ni wale wachungaji micharuko. Hata kwenye kutangaza uchumba sina itifaki, mimi sina protocol, sijui protocol eti nimekaa, tumeitwa tofauti. Alivyoitwa mzee Kangalawe si nilivyoitwa mimi. Mimi ndio wale wachungaji ambao ule wakati wa kutangaza uchumba kwanza ndio wabeba vijana, ndio wabeba vijana.
Tangazo la uchumba Tito na nani,
tayari nimeshafika kwa Tito. Ndio wale wapeleka mbele na mashangwe, mafujo, manini, maderemo, mtoa mabinti. Najipaga cheo cha wazazi wa watu.
Ile muda sasa ni nani anakuja sasa? Aneti
anakuja, tayari nishafika pale. Namleta mpaka mbele pale.
Na kuja naye mpaka mbele. Lakini watu wanajiuliza kwa nini huyu mchungaji yuko hivi? Sikiliza, sisi wachungaji tunayajua mapito yenu. Yaani kuna mtu akitoka ni kama uamini hivi ametoka. Mungu umemkumbuka huyu mtoto. Mungu umemgusa mtoto. Kilio chake umemfuta machozi. Sasa ile hali tunashindwa wengine kujizuia.
Tuko mbele hapo utatukuta yani kama nini.
Wewe naongea na mtu mmoja. Kuna wakati Mungu anaweza akawa anaongea na mtu mmoja katikati ya kundi la watu hata bilioni 1, akawa anaongea na mtu mmoja. Haya ninayoyasema yanakuja kwenye hii madhabahu, yanakuja kwenye hii madhabahu. Hicho kicheko kinakuja kwenye hii madhabahu, hiyo ratiba inakuja kwenye hii madhabahu. Bwana wa mabwana hajakuacha, hajakusahau, hajakutupa, anakujua wewe ni mwanawe, wewe ni mwanawe, anaenda kukuheshimisha. Kama mnakubali kanisa, sema amina kwa jina la Yesu.
Hapo chini andika kwa haraka haraka, nikiishia hata mambo mawili hayo hayo hapo hapo. Hapo chini andika mambo 7 ya kufanya wakati wa kurejesha. Mambo 7 ya kufanya wakati wa kurejesha. Au andika mambo 7 ya kujifunza kutoka kwa Daudi wakati wa urejesho.
Mambo saba ya kujifunza kutoka kwa Daudi wakati wa urejesho. Mambo saba ya kujifunza kutoka kwa Daudi wakati wa urejesho. Mambo saba ya kujifunza kutoka kwa Daudi wakati wa urejesho. Kuna mambo saba hapa ya kujifunza kutoka kwenye ile Samueli wa kwanza, Samueli ya kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 8 tulisoma jana pale, na hapo tutakaa sana leo. Mambo saba ya kujifunza kutoka kwa Daudi wakati wa urejesho.